Mtazamaji, siku hii ya leo Rais William Samoei Ruto ameamua kwenda kanisani upande wa Migori baada ya viongozi wa ODM jana kuoneshana kuwa na hasira sana baada ya mbunge wa ODM Ogendo Were kuweza kupigwa risasi hapa jijini Nairobi. Siku hii ya leo William Samoei Ruto ameamua kuelekea upande wa Migori kuhakikisha kwamba ametuliza joto ambayo ilionekana jana, viongozi wa ODM wakionekana kabisa kutaka kujiondoa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Mtazamaji wangu, nataka tuangalie vile William Samoei Ruto amepokelewa upande wa Migori, lakini pia nikuambie ama nikuoneshe vile watu wa Migori wamemfanyia William Samoei Ruto alipofika pale, kwa sababu kama ulisikiza jana kina Gladys Wanga walikuwa na hasira sana na walikuwa wanasema kwamba hawakukubaliana kwamba watu wao watakuwa wanafanyiwa assassination hata kama walikubali kuingia kwa broad based government. Mtazamaji wangu, so kwenye hii video nataka nikuoneshe vile William Samoei Ruto amepokelewa upande wa Migori, lakini pia vile mambo yamechemka huko upande wa Migori. Kidogo tu kabla sijakuchezea hizo video zake William Samoei Ruto akiingia upande wa Migori, na kuomba kidogo tu utazame hii. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Hesi. Hesi ako na shimo kwa moyo, alizaliwa nayo, amekuwa akipelekwa clinic, lakini sasa madaktari wamemwambia apelekwe afanyiwe upasuaji ama surgery tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 Mater Hospital hapa jijini Nairobi, na bill ni shilingi 1,300,000, mtazamaji wangu. Kwa hivyo nawaomba kabisa wale wafuasi wangu, wale ambao tumekuwa tukisaidiana kuweza kusaidia wale watu ambao wako na shida, tufanye hiyo challenge ya 100 100, lakini pia kama una uwezo zaidi unaweza ukachangia kwa chochote kile, ili mtazamaji wangu tuweze kumuokoa huyu mtoto mdogo ambaye anajulikana kama Esi. Ako na miaka chache sana, lakini alizaliwa akiwa na shimo kwa moyo, lakini sasa hivi madaktari wamemwambia kwamba anahitajika kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo tarehe 10 mwezi wa 5, na wazazi wake hawana uwezo wa kutosha kuweza kupata hiyo 1.3 million. Kwa hivyo chochote ambacho utaweza kukipata, naamini kwamba kitamsaidia sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, nataka kwanza umsikize, kama hujapata nafasi ya kusikiza hii video ya Gladys Wanga vile alimwambia William Samoei Ruto jana.
In the near future. And I can tell you, we have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, UDA, we will not agree, we will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna. Onge. Onge paka ka. Wan simbni. Wanang'owa. Wan sibuoche. An sibuor madhako. Amilo be kamano. Musa be kamano. Bensuda be kamano. Eve be kamano. Inya neno no muol to sibuor. Kaluma be kamano. Wachni wadwa nochop gike. Ochop kare. We want it. We want to get to the bottom of this matter. Awacho wechego because Were would have said them on my behalf if I was the one who was slain. Though wacho gi bedo koluor. Yeah. Ambe awacho gi koka luor. Yeah. Ok awacho gi koka luor. Awacho gi koka luor. One one ODM. And I want to say, this is an ODM zone. We will protect ODM with our lives. We will protect our party leader with our lives. We will protect it with whatever it takes. Yeah. And if you want to dare us, I will tell you today, bring it on. Bring it on. Yeah, don't dare us. Kik utug kodwa.
Watu wanasema ati oh, Mwanasiasa akikufa ndio tunapiga kelele. Sio mwanasiasa, binadamu yoyote akikufa tutapiga kelele. Na huyu sio binadamu ya kawaida, huyu ni kiongozi ambaye amechaguliwa na watu. Na anauliwa tu kama kuku hapo kando ya barabara. We are not going to take this one lying down. We will not accept. Hatutakubali hii kabisa. I am telling them we want to know kwa nini Ong'ondo Were aliuliwa. Tunajua Ong'ondo Were aliuliwa kwa sababu ya siasa. Hiyo tunajua, hiyo sio siri. That is not a secret. But we want to know who did it na kwa nini amefanya. Tumeelewana? Mheshimiwa Wanga, pole sana. I know how close Ong'ondo Were was to you. Na mimi unajua ni alikuwa rafiki yangu. Mimi najua. Mimi wakati tumeungana na Millie.
So mtazamaji, baada ya hapo ndio William Samoei Ruto ameamua kuelekea upande wa Migori, at least aangalie kama anaweza akatuliza hiyo joto, kwa sababu ilipanda sana joto, mtazamaji wangu, upande wa Nyanza region, kwa sababu wanasema kwamba huyo mbunge amefanyiwa assassination, na wanasema kwamba hawakukubaliana kufanya kazi pamoja, alafu watu wao waanze kufanyiwa assassination, kulingana na matamshi yake Gladys Wanga ambaye ni gavana wa kaunti ya Homa Bay. Mtazamaji wangu, tutakuwa tunafuatilia kwa karibu sana tuone kama Raila Odinga atakuwa pale, kama Gladys Wanga atakuwa pale kwa mkutano wa William Ruto, lakini pia tusikie vile William Ruto atazungumzia kuhusu huyo mbunge ambaye alipigwa risasi hapa jijini Nairobi na mtu ambaye mpaka leo hii hajaweza kujulikana. So tutakuwa tunafuatilia kwa undani kabisa tujue vile mambo yamefanyika, lakini kwa sasa ningependa kusikia maoni yako hapo chini tu katika sehemu ya comment section. Una maoni gani mtazamaji wangu? Unadhani kwamba William Samoei Ruto bado atapata kura za Nyanza region? Na unadhani kwamba hii timu ya Raila Odinga itafika 2027 wakiwa bado na William Samoei Ruto? Ama unadhani kwamba William Ruto atakuwa amechezewa na kabla ya 2027 watamruka na wamuache akiwa hanging, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kwamba Raila Odinga ataweza kumsupport William Ruto 2027, atamsupport Dr. Fred Matiang'i, kwa kulingana na maoni yangu tu, lakini tutakuwa tunangojea tuone vile mambo yatakavyokuwa. Cha msingi hakikisha unaendelea kujiunga na familia Jtany Daily Politics kuweza kusubscribe na kutana na notification bell, tukiachia video kama hii huwa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.